Waiting for my love. I'm waiting for you, waiting for my love.
Asante sana msikilizaji wa 99.5 ICFM, ikiwa tayari dakika 34 mara baada ya saa 3 za usiku. Ni muda mwingine mzuri, Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa kibali cha kuendelea kuungana na watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church, kanisa ambalo lipo Makambako, mtaa wa Cheresi, na tumekuwa tukisikia masomo mazuri hapa studio, na jioni ya leo pia tunakwenda kupata masomo haya, masomo mazuri kweli kweli kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hapa namzungumzia Mchungaji Loita Mgeni ambaye ndio mchungaji wa kanisa la True Gospel Embassy Church hapa Makambako, sambamba pia naye mwinjilisti Patrick Romo. Basi nikualike sana na nikwambie namba ya huduma kwa ajili ya kuomba msaada. Inawezekana ni ushauri kwenye maisha yako, unapitia na changamoto fulani. Kuna wale ambao wako na shida ya ugonjwa, basi mtumishi wa Mungu atakuwa tayari kwa ajili ya kukuombea. Namba ya simu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni ni 0764 81 97 77. Na rejea tena namba hii ni 0764 81 97 77. Basi ukipiga simu au kutuma message moja kwa moja utakwenda kuzungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Kwa sasa niwakaribishe watumishi wa Mungu hawa tuweze kuungana nao, naamini Mwenyezi Mungu kawatuma kwa ajili ya kuzungumza nasi jioni ya leo. Karibuni sana watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church.
Asante, nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu aliyetupa uzima, afya, tuko hapa tena. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwinjilisti Patrick Romo, tuko naye hapa studio na MC wetu bila kukusahau na DJ wetu mwandishi wa habari ambaye yuko hapa. Mungu awabariki sana. Ni siku nyingine nzuri wasikilizaji wetu, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yako kutoa muda saa hii na wakati kuwa pamoja nasi kwenye vipindi hivi vinavyoendelea, nami ninaendelea kumwomba Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Muda ulioutoa kukaa saa hizi kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu ni neema ya pekee, na Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Basi uko nami ni mchungaji Loita Mgeni wa kanisa la True Gospel Embassy Church, kanisa ambalo liko maeneo la Cheresi, lakini ni barabara, tuko pembezoni kabisa barabara inaelekea Itebetala. Basi kwa kuwa muda wetu umeshatusogea sana, naomba niende moja kwa moja nimshukuru Mungu, halafu tuweze kuendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Sante kwa ajili ya huu muda ambao Baba umetupa, tupo mbele zako sasa. Sante Bwana kwa ajili ya wito ulioachilia ndani yetu, kama Bwana ulivyotutuma tuhubiri Injili kwa mataifa yote. Tuko mbele zako sasa. Sante kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo Mungu umeikusudia Bwana. Neno hili likawe sababu ya wokovu kwa ajili ya wote wanaosikia maneno haya yenye uzima. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye ulituma neno lako likaokoa, Baba, ukawaokoe watu hao kupitia hili neno. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kipindi hiki na ratiba nzima zinazoendelea sasa naziweka mikononi mwako, na Bwana ukawe kiongozi wa kila ratiba inayoendelea mahali hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naacha yote mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amina.
Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 7, maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen. Na Yakobo anaandika anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ndugu zangu wasikilizaji wetu wote mnaotufuatilia, wakati Mungu anazungumza ya kwamba tumtii yeye na shetani, wakati tunamtii Mungu, Biblia inaonyesha kabisa shetani atatukimbia, kwa sababu kitendo cha kumtii Mungu automatic unampinga shetani.
Shetani.
Jambo hili ni muhimu sana tukawa makini, kwa sababu swala la utii ndio lilomkosesha ndugu yetu Adam na Eva pale bustanini.
Mungu alitoa maelekezo na wao walitakiwa kuishi sawasawa na kile ambacho Mungu amewaelekeza, lakini akatokea shetani ambaye ndiye anayeoperate mpaka leo, anatenda kazi mpaka leo. Na Mungu angetamani tumpinge shetani, lakini watu wengi badala ya kumpinga wanamtii. Kilichomkuta ndugu yetu Adam pale bustanini na Eva, wakaondolewa katika eneo ambalo Mungu aliwaweka, mahali ambapo Mungu alikuwa anazungumza nao, wakatoka kwenye uwepo wa Mungu, wakawa hawana mahusiano na Mungu, wakawa wamekufa. Leo hii watu wengi hawaelewi athari ya jambo hili, kumtii shetani na kumpinga Mungu. Athari yake, watu wanatembea wakiwa wamekufa, lakini wao wanajiona kama wako hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutakwenda kutazama kile ambacho Mungu amekusudia ili kukuvusha hapo, uvuke hapo, ili uweze kuchukua hatua ya kwanza kumtii Mungu automatic, ili uingie kwenye ufalme wake, ili shetani asiwe na nafasi tena kwenye maisha yako. Biblia inasema mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Shetani
Kwa namna ambavyo utaanza kulitii neno la Mungu, automatic shetani ataanza kukukimbia yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kadri unavyozidi kulitii neno la Mungu, maana yake unazidi kumkaribia Mungu, unazidi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na Mungu anaanza kusema na wewe, anaanza kukuongoza na kuwa ndio kiongozi wako. Kwa nafasi ya shetani inakuwa imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukasoma kwenye Zaburi ya 146, naomba msomaji wangu tusome ule mstari wa 3 kwa haraka ili tusogee kwenye kipengele kizuri sana ambacho Mungu amekusudia. Msikilizaji wetu, Mungu ana jambo la kukusaidia kukuvusha hapo. Haleluya.
Amen.
Karibu msomaji wangu, 146 na mstari wetu wa 3.
Zaburi 146 na mstari ule wa 3. Maandiko yanasema, msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Anasema msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Na ninataka nikutazamisha jambo zuri sana ambapo Mungu anasema usiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Kwake.
Usimtumaini mtu wa mtindo huu, haijalishi ana cheo cha namna gani, ni kiongozi wako ambaye ulimwamini, lakini Biblia inasema usimtumainie, haijalishi nafasi aliyonayo. Kama ndani yake wokovu hakuna, usimtegemee, usimtumainie. Na ninataka nikutazamishe ili utambue na uone kiongozi uliye naye ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maeneo mengi sana hata tunapozungumza na watu, kila mtu anasema naongozwa na Roho Mtakatifu, naongozwa na Roho Mtakatifu, lakini walau kuna picha fulani ambacho ninaamini Roho Mtakatifu atakusaidia kukuvusha mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Msemaji wangu, kuna changamoto ambayo nataka watu waweze kuiona, na hata anaposema mpingeni shetani mtiini Mungu, waanze watu waweze kuelewa. Naomba turudi kwenye kitabu Mambo ya Walawi, naomba tufungulie Mambo ya Walawi. Mstari huu nataka ukutazamishe, una kiongozi wa aina gani? Una mchungaji wa aina gani? Una mkuhani wa aina gani? Una nabii wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu je, anaongozwa na Roho Mtakatifu? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wamejaribu, lakini sijaona kama wameweza kuwafikisha watu kupata uelewa na ufahamu katika hili eneo. Naomba msomaji wangu nisomee Mambo ya Walawi sura ya 10, nisomee mstari wa haleluya.
Amen.
Hebu anza mstari wa, nianzie mstari wa 8.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10 kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uangalie una kiongozi wa aina gani.
Biblia inasema usiwatumainie wakuu, watu ambao ndani yao hakuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi cheo alichonacho, haijalishi nafasi aliyo nayo, ni mkuu unayemwamini wewe, lakini nataka utazame jambo hili na utatambua kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu wake ni nani? Biblia inasema hivi, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo cha chochote, wewe wala mwanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Biblia inasema mtiini Mungu. Huyu alikuwa ni kuhani, alikuwa anaingia patakatifu na agano la kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale patakatifu pa patakatifu palikuwepo na sanduku la agano, na kwa agano la kale mahali sanduku la agano lipo ndipo mahali Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe msomaji mzuri wa Biblia unaelewa kule kwenye sanduku la agano kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwemo mle ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pale patakatifu patakatifu ndipo lilipowekwa lile sanduku la agano, na kulikuwa na makerubi ambayo yalilinda lile sanduku la agano, na hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia kwa sababu mahali pale ni patakatifu. Nataka kuanza kudaka, kuhani anapoingia patakatifu pa patakatifu, Biblia inasema hakuruhusiwa kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi imewashinda leo kuelewa kwa nini tunasema watu waliookoka hawanywi pombe. Na watu wanasema mbona Biblia inasema kunywa kidogo? Na mimi leo nataka utofautishe jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ni kuhani, ni Bwana anamwambia sikiliza, angalia Mungu alichomwambia kwa kuhani. Kisha Bwana kanena na Haruni na kumwambia usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala mwanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uko mfumo leo unaoendelea kwamba anapokwenda mahali pa ibada walao asinywe, na baada ya kutoka ibadani atumie walao lisali moja, anaweza kuruhusiwa kuendelea na kileo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Torati ilimruhusu kuhani anapokwenda patakatifu pa patakatifu haruhusiwi kunywa pombe, ila akitoka, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ametoka patakatifu, na ndio maana waliendelea kunywa pombe.
Amen.
Angalia watu wamechukua picha hii, na utaelewa kwamba bado watu wanatembea kwa mfumo huu, na utajua kuhani wako. Je, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaelewa kuhani wako ni mwanafunzi wa Musa au ni mwanafunzi wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Huyu ni kuhani, anapoingia haruhusiwi kunywa kileo. Hiyo lazima tukubaliane. Biblia inasema kuhani anapoingia patakatifu, maana yake kuna muda ambao alikuwa anaingia patakatifu. Anapoingia patakatifu haruhusiwi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusogee Agano Jipya. Wanafunzi wa Musa hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji wangu, naomba kitabu cha Luka
Kitabu cha Luka,
sura ya kwanza,
Kitabu cha Luka sura ya kwanza.
naomba nisomee mstari wa 15.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Maandiko yanasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mamaye.
Haleluya.
Amen.
Tunasogea Agano Jipya. Yesu anaanza kuweka jambo hili, anasema hivi, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa alichokibeba ni kitakatifu, haruhusiwi kunywa pombe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hii leo hii inamuhusu aliyeokoka, haimuhusu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhani Ndiye ambaye anazuiliwa asinywe kwa sababu alichokibeba ni kitakatifu. Watu kama sio kuhani unaruhusiwa kunywa tu pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama una kiongozi wa namna hii anakunywa, automatic sio kuhani. Naomba nifungulie hapa, tulikuwa tunaangalia Agano Jipya, anasema hatatumia kileo kwa sababu, haleluya. Nisomee msomaji wangu hii.
Nitarudia tena kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Amen. Kwa kuwa atajazwa Roho Mtakatifu tangu angali tumboni, hatatumia kileo wala divai, kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu, alimebeba kitakatifu, haruhusiwi.
Divai.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Waebrania. Sasa wakati tunaendelea, anza kuangalia kuhani wako ni wa namna gani.
Kitabu cha Ibrania sura ya 3.
Sura ya 3. Naomba nisomee mstari wa 6.
Kitabu cha Ibrania sura ya 3 mstari wa 6, maandiko yanasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Haleluya.
Amen.
Kristo nyumba yake ni sisi. Yule aliyekuwa anakaa pale kwenye sanduku kule kwenye patakatifu patakatifu, ametoka pale, nyumba yake ni sisi, anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hawakuruhusu kama pale patakatifu mahali sanduku lipo, anapoingia kuhani haruhusiwi kunywa pombe, akinywa pombe atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na uhakika Kristo amehama pale, anakaa ndani yetu. Sisi ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Mungu. Unapokunywa pombe, maana yake automatic unakufa. Haleluya.
Amen.
Maana yake Kristo kile kitakatifu kinaondoka, kwa sababu haiwezekani kukaa pombe na kitakatifu. Kristo ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye amehama kule anakaa ndani yetu. Na ndio maana si wengi ambao wangeweza kuelewa jambo hili. Na ndio maana nasema kunywa kidogo. Inategemea ulichokibeba, mahali upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii inamhusu kuhani, sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamhusu aliyeokoka, sio kila mtu. Zaidi ya yote, tafakari ya kwamba unahitaji kuokoka. Kama una kiongozi anakunywa, maana yake sio kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuhani, anahitaji aokoke. Unahitaji na wewe mwenyewe uokoke, maana uliye naye ni kipofu. Na kama utaongozwa na kipofu, Injili ya Mathayo anasema wote mtatumbukia. Huna namna. Biblia inasema jinsi mwalimu alivyo ndivyo ulivyo. Huwezi wewe kusema uko salama wakati mwalimu wako ni kipofu. Mwalimu wako yeye ameishia kunywa, amekufa. Halafu wewe utasema utakuwa uhai utapata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye anayekuongoza, maana anakuongoza katika hali ya mauti. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa kuwa ulichobeba ni kitakatifu, anasema tajazwa Roho Mtakatifu, hata kunywa kileo wala divai. Kileo wala divai hata kunywa. Haisemi utakunywa kidogo, haisemi au usiamke asubuhi na mapema. Hiyo ni Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Torati ndiyo iliyosema hivyo, kwa sababu Torati alikuwa hakai ndani. Leo hii Kristo ndani yetu, mimi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia kuhani uliye naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msomaji wangu, sogea kitabu cha Injili ya Luka. Nataka nikuonyeshe, uangalie kuhani huyu. Luka sura ya 10.
Kitabu cha Luka sura ya 10.
Luka sura ya 10. Naomba tuanze mstari wetu ule wa haleluya.
Amen.
Msomaji wangu anzia mstari wa 29, msomaji wangu.
Kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 29. Maandiko yanasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Jeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, na akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema.
Ishia hapo msomaji wangu, na muda unatukimbia.
Amen.
Ishia hapo msomaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka uliangalie hili jambo na uangalie aina ya kuhani uliye naye na kwa nini Mungu amekupa na amekupa uyasikie maneno haya yenye uzima. Haleluya.
Amen.
Unajua nilikuwa mahali fulani, nimeenda mahali fulani, ni watu ambao niliamini kwamba inawezekana wanafanya kazi ya Mungu kweli. Nilichokishangaa ni kitu kimoja. Akaniuliza, unatumia kinywaji gani? Kwao wanamtambua kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuhani. Akaniuliza natumia kinywaji gani? Nikamwambia, bwana, mimi natumia soda. I say, ndugu naye nisikiliza. Kwa kuwa nilisema natumia soda, niliambiwa soda haina, ila bia ipo. Haleluya.
Amen.
Sasa kulikuwa na mtu ambaye nilikuwa naye karibu ambaye ni mfanyakazi pale, akaanza kunilaumu akasema, wewe jamaa, kwa nini usingesema unatumia bia ungenipa? Kama wewe utumii ungenipa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hawa watu, huyu ni kiongozi. Haleluya.
Amen.
Yuko tayari au akunyime soda ya shilingi 1000 au shilingi 600, lakini angetamani akupe bia zaidi ya shilingi 2000, sio 2500. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ajabu, na hii ndiyo torati yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema ili utaji huu uondoke mpaka watakapomgeukia Kristo, ndipo utaji huu utaondolewa. Atajua ya kwamba kumbe pombe hairuhusiwi kwa mtu aliyeokoka, na yeye mwenyewe atachukua hatua, ataokoka kwa sababu hajaokoka, kwa sababu sio kuhani. Wewe unamwona kama kuhani, sio kuhani. Na kwa tafsiri hii haiwezekani akaongozwa na Roho Mtakatifu. Angalia msomaji wangu, umesema kuhani alikuwa anatoka wapi?
Ametoka Jerusalem Jericho.
Anaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Injili ya Luka. Luka anajaribu, kuna mtu mmoja ni mwanasheria, anajaribu kujidai haki, anamuuliza Bwana Yesu asifiwe, anajaribu kumuuliza Yesu.
Amen.
Ni maswali mengi wanajaribu kuhojiana pale, lakini nataka tuangalie jambo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, je, jirani yangu ni nani? Anataka kujua jirani yake. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na kufa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona alipita kando. Mtu ananisikiliza, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kuhani anatoka Yerusalemu, amemtoroka Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anashuka Yeriko, anaenda baa, anaenda kwenye uzinzi, anaenda kwenye mapabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amemwacha Mungu Yerusalemu, anashuka, na bahati nzuri anashuka, anakutana na mgonjwa, akapita kando. Biblia inasema alipita kando, hana mpango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dini haina mpango wa kukusaidia kwa sababu yeye sio kuhani. Wewe unamwona kama kuhani, sio kuhani. Haleluya.
Amen.
Alimuona mgonjwa, Yesu anasema pozeni wagonjwa, toeni pepo. Haleluya.
Amen.
Yeye anamuona mgonjwa anapita kando. Nini? Kwa nini anapita kando? Amemtoroka Mungu, anakwenda kunywa mekeukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwenda kunywa ugimbi, anakwenda kunywa ulanzi, anakwenda kunywa bia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, kuhani wako anakwenda.
Na Mlawi kiongozi wako uliye naye wote wamekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kiongozi uliye naye naye akasema sasa kama kiongozi wangu kuhani wangu ameondoka, mimi nabaki nasubiri nini? Na yeye akageuka, naye anashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye anashuka, anaenda, ametoroka, amemtoroka Mungu. Biblia inasema alitoka Jerusalem. Jerusalem wote tunafahamu. Haleluya.
Amen.
Ni picha ya patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anatoka Jerusalem, anashuka Yeriko, mahali makahaba wamejaa. Anaenda kwenye uzinzi, anaenda kwenye ukahaba, anaenda kwenye ulevi. Atakusaidia? Mlawi amekaa, kiongozi wako naye akakaa, akasema sasa mimi nabaki nini? Naye akatoroka. Wamekuacha. Mlawi kiongozi wako naye ameenda kunywa, wewe utabaki nini? Haleluya.
Amen.
Una usalama mahali upo? Ili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajitambua una kuhani wa aina gani? Una kiongozi wa aina gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Yesu ameleta wokovu. Na ndio maana mtu aliyeokoka akimwona mgonjwa tunamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua hii ndiyo fursa. Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatutoroki, lakini dini inakimbia. Mlawi naye anakimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana mpango wa kukusaidia. Mtu unakufa, umekwisha kufa kwa sababu kuhani wako amekufa, wala kiongozi wako hana ajui lolote. Wote wanaishia kujinywea ugimbi. Wakirudi wewe lete tu Bwana wewe njoo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakupa majina ambayo hayana msaada. Kwa sababu gani? Wamekwisha kupotea. Na Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi yeye ni mkuu, kama hana wokovu achana naye. Tuko hapa tukwambie hizi habari njema, njoo kwa Yesu. Njia ni wokovu. Haleluya.
Amen.
Kama kuhani wako anakunywa pombe, na bahati nzuri wana vilabu vingi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kilabu kikupe picha ya kwamba, kwa sababu Biblia inasema mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kutumia kileo, kwa sababu alichokibeba ni kitakatifu, na sisi ni nyumba ya Mungu. Inawezekana watu wengi wameshindwa kukuelimisha ukajua kwa nini pombe. Mbona Agano la Kale linazungumza pombe? Patakatifu haikuruhusiwa. Na Agano Jipya mtu aliyeokoka alichokibeba ni kitakatifu, kwa sababu sisi ni nyumba ya Mungu. Automatic haturuhusiwi kutumia pombe milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuhani alisema kwa kuwa unaingia patakatifu huruhusiwi kutumia pombe, amri hii ni milele yote. Lakini kwa sababu yule kuhani alikuwa anaingia na kutoka, akitoka alikuwa anakunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano Jipya hatutoki, tunaishi naye, tunatembea naye popote. Popote nahitaji kuomba msaada, Bwana nisaidie, nasema naye, naongea naye, lolote tuna linafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakupa hizi habari njema, njoo kwa Yesu. Toka kwenye dini, njoo kwa Yesu. Wokovu ndio njia ambayo Yesu ameileta. Yesu ameleta wokovu. Yesu amekusudia utaji uondoke, umjue Kristo, umkimbilie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tukupe habari hizi njema, njoo kwa Yesu. Achana na watu wanaokutoroka, wanakuacha peke yako mkiwa, hutakwenda. Haleluya.
Amen.
Huwezi kujivuna kwamba mimi, kila mtu ana imani yake, hakuna cha imani yake. Haleluya.
Amen.
Iamini neno la Mungu. Kutokuliamini neno la Mungu unakufa hivi hivi unajiona. Lakini Mungu ametupa nafasi tukwambie habari hizi njema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nichukue nafasi niweze kushukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho amekujalia, ameweza kutusikilizisha usiku wa leo. Mungu akubariki sana msikilizaji wetu. Ujumbe huu uweze kukusaidia kuvuka hatua hiyo ambayo adui amekuchelewesha kwa muda mrefu. Basi naomba nichukue nafasi kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa ajili ya jioni nzuri, asante kwa ajili ya usiku wa leo, asante kwa ajili ya ujumbe ambao Roho Mtakatifu umesema na wasikilizaji wetu. Asante Bwana, nami naamini ujumbe huu umekuwa ni baraka kwa kila aliyesikia. Bwana, ujumbe ukawe sababu ya wokovu, ukawe sababu ya nuru ikaangaze, watu wachukue hatua ya kukukimbilia wewe Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunaacha ratiba zote kwako tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu kama kuna jambo la kushukuru, lakini basi toa picha ya ratiba za ibada.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji popote Na wewe unayetutazama, ninaamini ya kuwa Roho Mtakatifu amesema na we, amesema na moyo wako, amesema na mazingira yako yote ambayo yamekuzunguka. Tunakukaribisha, ni kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako. Tunapatikana mtaa wa Chelesi hapa Makambako, njia ya kushuka Itebetala ni opposite kabisa na msitu wa Mission. Ratiba zetu za ibada ni siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni, maombi na maombezi. Halafu siku ya Ijumaa ni ibada ya neno la Mungu saa 10 kamili na siku ya Jumapili saa 4 asubuhi. Karibu sana, tunakukaribisha. Na unatutazama, tunapatikana online kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukigoogle True Gospel Embassy Makambako, nafikiri utatupata huko. Endelea kutufuatilia. Mungu ana haja na moyo wako. Asante.
Asante sana.
Amina sana watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church, kanisa ambalo lipo Makambako, mtaa wa Cheresi. Basi wote mnakaribishwa, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kufuatilia vipindi hivi, inawezekana kuna wakati mwingine unakuwa umetingwa, unashindwa kutusikia, au muda ambao watumishi wa Mungu wanakuwa wako kwenye kipindi unashindwa kuwasikia, basi vipindi hivi vinapatikana kwenye channel ya YouTube kwenye akaunti ya kanisa la True Gospel Embassy Church. Basi kama unatusikiza sasa hivi, kuna simu yako kubwa hapo, unaweza kwenda pale YouTube, andika True Gospel Embassy Church Makambako, basi utaona vipindi vyote ambavyo vimekuwa vikifanyika pale jioni, utavifuatilia vizuri na Mungu atakubariki. Lakini kwa maelezo zaidi, kama una shida, unahitaji kuombewa, unahitaji ushauri juu ya changamoto kwenye maisha, basi namba mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni ambaye ndio mchungaji wa kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako, mpigie simu kwenye namba 0764 81 97 77. Narejea tena 0764 81 97 77. Ukiwa na namba hiyo ukipiga au kutuma message utakwenda kuzungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Langu jina naitwa Jeremia Makweta. Mimi nikutakia usiku mwema na uendelee kusikiliza Ice FM.